Labda tu nichukue fursa hii kuwakumbusha kwamba kipindi hiki kitajikita katika kutoa elimu kupitia majukwaa ya Wizara ya Afya ambayo ni jukwaa la Siteteleki, ambalo jukwaa hili limejikita kwa vijana, ambayo kama mnavyojua vijana wana changamoto mbalimbali za kiafya, na kwa hivyo basi Wizara ya Afya imeweka jukwaa hili kuhakikisha kwamba vijana wanajipatia elimu na wanapata taarifa zaidi ili kufanya maamuzi sahihi zaidi katika maisha yao kuhusiana na masuala ya afya. Katika jukwaa la Naweza tunaendelea kutembea na mtu huyu kwa kuhakikisha kwamba anaendelea kuwa na afya bora yeye na familia yake. Kitu cha kwanza, tunajua kabisa tunapokutana kama wenza, lazima tuhakikishe kwanza tunajua hali zetu na tunajua umuhimu wa kujilinda dhidi ya maambukizi ya virusi vya ukimwi. Kwa hiyo kila mtu ambaye yuko na mwenza wake tunamhamasisha kupitia jukwaa hili kujua hali zetu. Najua hali zetu tuzijue pamoja. Tunahitaji kuzijua hali zetu pamoja na kukaa katika uaminifu, kwa sababu tunajua kabisa tunapoingia katika kuwa na mwenza tunategemea uaminifu wetu ili kuweza kufanya ngono salama. Na mwisho tutakuwa na kampeni ambayo ilizinduliwa mwaka 2019 kitaifa na kimkoa, ambapo kampeni hii inaitwa Furaha Yangu, ambayo imejikita katika kuhakikisha kwamba kila mtu anaweza kujua hali yake ya maambukizi ya ukimwi, na yule ambaye anakuwa ni positive kwa maana ya kukutwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi, basi kuanza dawa, lakini pia kupata taarifa sahihi za jinsi ya kuweza kuishi kwa matumaini na kuweza kukabiliana na janga hili na kuendelea kuishi maisha yake ya kawaida. Kwa hiyo tutapata taarifa mbalimbali, tutapata elimu mbalimbali, tutapata fursa za kuuliza maswali yetu kupitia kipindi hicho cha Tusemezane, na wataalamu mbalimbali watakuwa wanafika katika vipindi vyetu, na wakati mwingine tutawafuata wanufaika wa hizi huduma kwa namna moja au nyingine, tutaongea nao ili kuweza kuelimishana zaidi, lakini pia kutoa taarifa kwa wenzao ili kuweza kuelimika zaidi na kuweza kutumia huduma zetu za afya au kuishi maisha ya kiafya.